Uchumi umekuwa ni kwamba kumeongezeka shughuli za uzalishaji wa bidhaa na huduma katika nchi. Shughuli za bidhaa na huduma zinapoongezeka katika nchi, hiyo nchi inahesabiwa kwamba imekuwa. Sasa hilo ni darasa, inabidi nipate siku sasa nikae na nyinyi nikufundisheni, lakini kwa ufupi tunavyosema kwamba kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi hizi tunaziangalia katika mambo manne. Tunaangalia kwanza katika masuala ya investment, uwekezaji, kwamba serikali katika kipindi hiki uwekezaji umeongezeka. Kwa hiyo shughuli za kiuchumi zitakuwa zimeongezeka katika masuala ya uwekezaji. Lakini pia tunaangalia matumizi ya serikali. Matumizi ya serikali nayo yamekuwa makubwa. Na tunavyosema matumizi ya serikali ni kwamba kuna maongezeko ya mishahara katika kipindi hiki, kama sikosei, kipindi hiki cha miaka 10 tu, basi mishahara imeweza kuongezwa kwa mara 3. Sasa hapo mishahara isingeweza kuongezeka hii isipokuwa kuna ongezeko pia la makusanyo. Sasa makusanyo ndio yaliyosababisha uchumi kuimarika, ina maana huduma nazo zinaimarika. Pesa hiyo hiyo ya serikali ndio inayotumika katika kutengeneza mabarabara yetu, pesa hiyo hiyo ndio inayotumika katika kujenga maskuli, pesa hiyo hiyo ndio inayotumika katika kutoa dawa mahospitalini. Sasa hivi tunaona dawa mpaka kwa 90% na vipimo vinapatikana katika hospitali za serikali. Ni hiyo imetokana na kukua kwa uchumi, ina maana na serikali imetumia katika kipindi hiki. Lakini tukiondoa hilo, pia kuna matumizi yale ya mtu mwenyewe binafsi, kwa neno zuri la Kiingereza tunaita consumption. Consumption hii inamfanya yule mwenyewe mtu binafsi kile kiongezeko chake cha matumizi asingeweza kuongeza kutumia isipokuwa uchumi umekuwa. Sasa hivi unavyoenda katika ndege zetu hizi za ndani, ukichelewa ndege upate nafasi. Miaka 5-6 tu nyuma waliokuwa wanapanda ndege walikuwa ni wachache sana, wengi walikuwa hawamudu kupanda ndege. Na huo ni mfano tu, nimetoa mfano wa ndege, lakini tumemudu kuwasomesha watoto wetu katika maskuli ya private, tumemudu kwenda katika hospitali za private. Kama hakuna kipato cha mtu mmoja mmoja kuongezeka, hakuna mtu ambaye angemudu kwenda katika hospitali ya private. Lakini mara nyingine unaacha serikali kwa sababu kipato chako kinakuruhusu uende katika hospitali za private, unakwenda huko kupata huduma. Na hospitali za private kama hazina watu ambao wanahudumia zingefungwa. Sasa kitendo cha kwamba hospitali zipo na watu wanakwenda, ina maana vipato vimeongezeka vya nchi na kipato pia cha mtu mmoja mmoja kimeongezeka. Lakini lengine, suala la usafirishaji wa bidhaa nalo pia ni katika komponenti moja muhimu ambayo tukisema uchumi umekuwa na masuala ya usafirishaji wa bidhaa na huduma nao unakuwa umeongezeka. Sasa hayo ni mambo makubwa, na uchumi unapokuwa kipato cha mtu kinaongezeka. Katika mwaka 2000 dira inazinduliwa, uchumi kipato cha mtu mmoja mmoja kilikuwa dola 200 tu. Inalingana sasa hivi na Burundi, wao ndo wana kipato hicho. Lakini sisi sasa hivi tuko elfu moja na kipato cha mtu mmoja mmoja kimefika dola 1026. Sasa tujue kwamba tumetoka dola 200 katika mwaka 2000 dira ya maendeleo inazinduliwa. Sasa hivi kipato cha mtu mmoja mmoja ni dola 1026. Tumetoka mbali. Kwa ufupi, mwenyekiti, hayo ndo majawabu yangu kwa ufupi tu. Asante.
Haya, asante sana. Nafikiria tumepata ufafanuzi mkubwa sana kuhusu, lakini tukienda kwa Bi Khadija sasa, tunataka Bi Khadija amuulize mtoa mada ushirikishwaji anauonaje kwa upande wake ushirikishaji wa asasi za kiraia kuhusu masuala ya utengenezaji wa dira ya 2050.
Asalamu alaikum. Asante sana ndugu mwezeshaji, na asante sana kwa mtoaji mada.
Kwa mada nzuri aliyoieleza. Nafikiri kuna mambo mengi ambayo tumeweza kujifunza kutokana na presentation yake, na mimi actually nimeweza kufurahishwa na mambo mengi ambayo ameweza kuyaeleza pamoja na mafanikio of course ambayo ameeleza ya ukuaji wa uchumi wa nchi, pamoja na mambo mbalimbali ambayo yameweza kufanikiwa ndani ya miaka hii 20 iliyopita kutokana na mikakati yetu. Lakini pia kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni maelezo yake ya wajibu wa asasi za kiraia katika utekelezaji na uandaaji wa mipango ijayo. Ameweza kueleza wajibu ambayo nahisi kama inatupa nafasi nzuri sana kama asasi za kiraia kuweza kushirikiana na serikali katika uandaaji wa hii mikakati, kushiriki katika kupanga, kushiriki katika ufuatiliaji, kufanya utafiti na uchambuzi, kuandaa mijadala, kushawishi watunga sera, kuhamasisha ushiriki wa wananchi, kujenga uwezo. Kwa kweli yote ambayo ameyasema nimehisi kama ni mambo mazuri sana ambayo yanatupa nafasi sisi kama asasi za kiraia kuweza kushiriki kwa namna ambavyo tunapaswa kushiriki, kwa sababu at least imeweza kutambua kwamba kuna haya majukumu ambayo AZAKI wanayo ambayo yanaweza kuchangia katika kwa ipasavyo. Mimi nimeambiwa nije kutoa mtazamo na nitajitahidi kutoa mtazamo wangu kwa uwezo wangu, lakini nataka nieleze tu kwamba sisi kama Milele ni asasi ya kiraia ambayo imeundwa 2014. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi tuna miaka 5-6 ambayo tuko katika tunashiriki katika sekta ya asasi za kiraia hapa Zanzibar kwa kufanya kazi ambazo amezieleza Bi Asha. Na tumeweza kushirikiana vizuri tu na serikali kwa sekta mbalimbali ambazo tumeweza kufanya kazi zetu pamoja na changamoto nyingi ambazo tunazikabili. Lakini naweza nikasema kwamba katika uzoefu wa utayarishaji wa mipango ya muda mrefu sisi ni bado wachanga, sio? Kwa sababu ndo kwanza tunaanza kwa sasa hivi 2050 ndo tunaanza kushiriki. Kwa hiyo mtazamo wangu utakuwa zaidi na maswali kuliko maoni kwa sababu ya uzoefu. Kuhakikisha kwamba wale washiriki wanaweza kutoa mchango wa hawa watu wote. Na naulizia hivyo kuulizia ni mfumo hasa gani ambao utakuwa unatengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale maoni katika uandaaji yanarejea kwa wananchi na wananchi wanatoa mchango na mchango unarejea kwa waandaaji katika kuandaa. Hiyo ni ninavyoona mimi ni namna ya consultation ambayo inatakiwa ijengwe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maoni yanachukuliwa. Sio maoni ya wale tu ambao wameshiriki au wale ambao wameshiriki wameweza kuja na maoni ya wale ambao wanawawakilisha. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nafikiri tujiulize, kwa sababu tunaweza tukasema tunashirikisha, na neno kushirikisha linatumika haraka haraka na mara nyingi linatumika kirahisi, lakini kwa kweli tunalifanyia kazi hilo neno kushirikisha kwa namna ambayo inatakiwa. Na hilo nafikiri ni swali ambalo tunahitaji kujiuliza sisi kama AZAKI pamoja na serikali. Na hapo hapo katika uandaaji nilikuwa nataka niulizie pia namna ambavyo tutakuwa tunasambaza taarifa. Dr. Rahma uliwaambia nendeni kawaambieni watu wenu kwamba sasa hivi 2020 Vision 2020 inaisha na Vision tunaanza na mpango wa Vision 2050. Lakini tutoe mfano SDGs. Jana tulikuwa tunazungumza kuhusu SDGs na tumeona SDGs hapa. Sote tunajua nini SDGs. Kama alivyosema mwezeshaji wa jana, kama hujajua SDG mpaka sasa hivi itakuwa kuna kazi ya kueleza. Lakini nafikiri sote tunajua. Na vipi tumeweza kujua? Kwa sababu kumekuwa kuna mkakati makusudi wa kusambaza taarifa ya hizo SDGs kuweza kujulikana kwa watu wote na kuweza kuonekana kwa watu wote, na hili ni la dunia nzima. Lakini sasa sisi tunalo letu la Vision 2050, sawa?
Ni dira na ni jambo ambalo tunataka wananchi wote walikubali na walipokee kwa mikono yote. Kwa hiyo ni namna gani tunaweza labda tukaiga kama hivyo ambavyo wameweza kusambaza hii taarifa ya uandaaji wa hichi kitu tokea katika uandaaji. Nafikiri ni muhimu kutoka mwanzo kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanajua kwamba hichi kitu kinaendelea, kinaandaliwa na kinahitaji kuonekana na kinahitaji kukubaliwa. Kwa hiyo kama vile tunavyoona SDGs, ukiona kile kiboksi na kipicha na kinamba unajua ni SDG gani, inahusu nini na inakwenda katika maswali gani na taarifa ni. Kwa hiyo hivyo vipi tunaweza tukafanya hivyo? Na hili ni jambo ambalo nafikiri tunahitaji kuangalia sisi kama asasi za kiraia, lakini pamoja na serikali, vipi tunaweza tukafanya namna ya kusambaza hii taarifa isiwe tu kwa mdomo. Unajua hii 2020 sasa hivi yani serikali inaandaa Vision 2050. Najua labda tutatangaza kwa radio mara moja au mara mbili, lakini vipi tutafanya ili ionekane, ili watoto wa skuli waweze kuyatamka Vision 2050 ni malengo gani hapo, watoto, yani kila mtu mwananchi kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ni swali langu jingine ambalo ningependa kuuliza.
Asante. Asante sana. Mbali ya kuuliza masuala, lakini nafikiria ulizungumza kuwa asasi za kiraia kwa kuanzia tayari tumeanza kushirikishwa. Na wewe ni miongoni mwa mmoja ambao unashiriki katika utengenezaji wa hii dira 2050. Kwa ushirikishwaji ambao umeuona, ikiwa wewe unatokea asasi za kiraia unawakilisha, unafikiria kwa mtazamo wako huo ushirikishwaji wa asasi yako na asasi ya ANGOZA tu kuwepo katika wale wataalamu wa kutengeneza dira ya 2050 unatosheleza? Labda pia ungeambia hadhira hii pamoja na ungemwambia na Dr. Rahma kuwa yeye ni ndo mtekelezaji mkuu wa dira hii ya 2050.
Nafikiri nimejaribu kueleza hivyo kwa namna nyingine, lakini kwamba bado haitoshelezi. Sidhani kwamba sisi kama Milele peke yetu kwa namna ambavyo tunashirikishwa kwa sasa hivi itakuwa inatosheleza kwamba tutakuwa tunawakilisha maoni ya watu wote na asasi zote. Nadhani bado kuna namna ya ambayo inahitajika kupangwa ya kuhakikisha, na sio tu kwamba tunakwenda mara moja tunatoa maoni, lakini maoni yanachukuliwa alafu yanarejeshwa, mrejesho unakusanywa alafu unarejeshwa. Maanake hiyo ndio process ya consultation ambayo nahisi mimi ndio inayotakiwa, na ushiriki wa vikundi tofauti na wenye mahitaji tofauti, kwa sababu sisi kama Milele tunaangalia maswali ya service delivery katika sekta ya elimu, afya na uchumi. Na kusema la ukweli, mpaka sasa hivi tuna changamoto ya kuweza, tunajaribu kusema kwamba hata katika sekta ya elimu kwa mfano, ambapo ndio tunajikita zaidi, vipi tunaweza tukakusanya na kuweza kuungana na wenzetu ambao wanashughulikia sekta ya elimu kuweza kukusanya maoni yetu kwa pamoja, kwa sababu hiyo ni wajibu letu kwa upande wa asasi. Nafikiri kwa sababu haya maswali nitamuuliza Dr. Rahma, lakini nafikiri vile vile tunahitaji kujiuliza sisi wenyewe, vipi tunajipanga sisi wenyewe kukusanya maoni yetu kwa pamoja kwa ajili ya kupeleka katika sehemu. Kwa hiyo nafikiri bado tunahitaji kuliangalia hili swali kwa pande zote mbili.
Asante Bibi Khadija kwa kumweleza Dr. Rahma kuwa kweli tunakubali tumepata kushirikishwa katika hatua za mwanzo za uandaaji wa dira ya 2050, lakini bado hautoshelezi. Kama ungekuwa umekuja jana hapa Dr. Rahma, ilielezwa kuwa asasi za kiraia ziko katika sekta mbalimbali. Kuna walioko katika sekta ya kilimo, kuna walioko katika sekta ya mazingira, kuna walioko katika watoto, kuna vijana, lakini katika zile technical committee za uandaaji wa dira ya 2050 utaona kuwa katika sekta nyingine uwakilishi haupo, na sisi tuna mambo mengi tunasaidiana na serikali kuendeleza hili gurudumu la maendeleo. Sasa tunasema kwa mawazo ambayo yametolewa, mtatumia mbinu gani zaidi Ya kuwezesha hizi asasi za kiraia kushiriki kwa mapana yake, kwa sababu kama tulivyosema kuwa hii dira ya 2050 ni mpango wa muda mrefu na kila mtu anatakiwa asiwachwe nyuma, kila mtu awe part and parcel. Lakini sisi kama asasi za kiraia tunawasemea wale voiceless ambao wako vijijini, wako sehemu ambazo hakufikiki, watu maskini, watu wenye ulemavu. Sisi ni asasi ambazo tunazungumza masuala haya yote. Tunajua kwa serikali pia ina hizo sekta, lakini na sisi tunafikia kwa wananchi wenyewe. Kwa hivyo labda utueleze namna gani ambavyo mtaendelea kutumia hizi mbinu mbadala mbali ya ile mikutano ambayo tunahudhuria ili kuona kuwa asasi za kiraia zinashirikishwa zaidi.
Asante mwenyekiti. Mimi nikia summarize yale yote mliokuwa mnauliza, basi mnaweza kupata kama masuala mawili tu ambayo ni key, ambayo nyinyi wenyewe mlikuwa mnataka kujua. Lakini suala la ushirikishwaji kwanza, kwamba kwa maoni yenu ushirikishwaji ambao upo sasa hivi mnauona hautoshelezi, kwa sababu kama alivyosema hapa mwezeshaji mwenzangu kwamba asasi za kiraia ziko 800. Sasa wanaona asasi zinazoshiriki katika utekelezaji wa MKUZA kwa sasa ni 2. Lakini katika presentation yangu nimesema kwamba ANGOZA ni kama mwavuli, chini yake kuna asasi za kiraia nyingi. Sasa hivi sasa tuko katika hatua za awali za utekelezaji za matayarisho ya dira ya 2050. Katika hatua hizi za awali hatuwezi kusema tutawashirikisha asasi za kiraia zote hizi 800 katika early stage hii ya utayarishaji, kwa sababu hata hao wadau kutoka serikalini pia wapo, lakini si kwamba wana uwakilishi katika taasisi zote. Kuna makundi ya watu wameundwa, kuna technical committee ambayo pia imeundwa, lakini technical committee pia ni ya makatibu wakuu, lakini sio makatibu wakuu wote waliokuwepo serikalini. Sasa na makatibu wakuu wako jumla yao 14. Nakumbuka katika technical committee hawawezi kuzidi makatibu wakuu 7. Sasa ni kuonesha kwamba wale wa makatibu wengine waliokuwa hawakuja pale, basi nao pia wamewakilishwa. Sasa kwa hatua hizi za awali tumekaa katika technical committee kama lilivyo jina lake, kwamba wale watu ambao ni technical. Sasa katika vikundi hivyo viko vikundi kama 5 jumla yake. Wamekaa chini kutaka kuona vipi tutaitayarisha hii vision yetu 2050. Ndani yake sasa tumeanza, lakini kama nilivyosema kwamba tunashuka, tunashuka, mwisho tutafika kuchukua maoni mpaka hiyo ya voiceless alivyosema mwenyekiti, mpaka wale ambao voice zao hazisikiki. Kwa sababu ikiwa tumemchukua mjumbe kutoka ANGOZA, yeye mwisho wa siku atarudi atatuambia, jamani, sisi ANGOZA tunaona tunahitaji wajumbe fulani, idadi yao wawepo katika mchakato huu, ili hizi sauti ziweze kusikika mpaka kwa wale watu walioko chini. Unajua, tulifanya kazi mara moja na IMF, tulikuwa tunatayarisha kufanya haya makadirio ya uchumi. Sasa siku ya mwanzo mimi nikamtayarishia watu 13, nikamwekea. Alipofika akaniita pembeni, akanambia mimi siwezi kufanya kazi na watu 13. Nikamuuliza, sasa huwezi kufanya kazi na watu 13 vipi? Na hao ndo sisi tunataraji wametoka katika sekta zao, mwisho wa siku tufanye makadirio ya kiuchumi kwa miaka 3 inayokuja. Wakasema kazi yoyote inayofanywa na kundi kubwa la watu, basi ule ufanisi wake unakuwa mdogo. Sijafanya utafiti kuhakikisha kama ni kweli au sio kweli, lakini nakwambieni hicho kitu kimenitokea kwenye deski yangu. Akanambia na siwezi kufanya nao kazi mpaka uwapunguze wawe watatu. Nikamwambia kutoka 13 mpaka 3. Nikamuomba huku na huku, huku na kule, basi tukaweza kufanya kazi na watu 5.
Sasa hivi tuna vikundi vidogo vya watu ambao tunafanya kazi zaidi ile ya kufikiria modality, vipi tutaiframe vision yetu, lakini kama ni safari basi ndo kwanza tumeanza, tuko kama hatua mbili tatu, hatujafika pahala popote. Sasa hapa katika forum hii, mimi pamoja na mambo mengi yaliyonivuta hapa, pia tutachukua na ushauri wenu kama itaonekana kwamba kuna haja ya kupata voice za watu wengi kutoka asasi za kiraia. Sisi hatuoni kwamba kuna ubaya, na hilo tutalichukua na tutawashirikisha. Lakini kuwashirikisha wenyewe sitasema kwamba tutashirikisha asasi za kiraia 800, lakini ujumbe utafika katika asasi zote za kiraia 800. Na huko tunakokwenda, kwa bahati niliweza kufanya mapitio ya dira hii ya maendeleo ya 2020 ilipofikia miaka 10 ya utekelezaji wake, na mimi nilikuwa katika wale local consultant. Consultant walitoka kutoka mainland, lakini mimi nilikuwemo katika wale wa local na wenzangu wawili kutoka Zanzibar. Tulikwenda mpaka katika grassroots level mwaka ule 2010 kusikiliza maoni yao wale wananchi. Kuna maeneo sikuwahi kufika mimi katika maisha yangu Zanzibar, nilifika. Kwa hiyo hatujachelewa na ndio tuko katika utayarishaji. Voice zenu tunazisikia kwa sasa. Hatuwezi kuongeza kile kikundi cha watu kwa sababu tuko katika technical team ambayo mwisho wa siku tutatayarisha madodoso ambayo yatawapitia watu wote katika ngazi zote kuweza kupata maoni yao, nao wawe ni sehemu ya utayarishaji wa dira ya maendeleo ya 2050. Lakini kuna suala la pili ambalo pia nimesema masuala mimi nimeyatia katika makundi mawili. Moja la ushirikishwaji, lingine la vipi watu watapata taarifa. Vipi watu watapata taarifa? Jamani, ni jukumu letu sote, sio jukumu la serikali pekee. Hizi asasi za kiraia zote zimesajiliwa, zipo na tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali, kwa sababu serikali peke yake itakuwa imemiss kitu muhimu kama haikushirikisha sekta binafsi. Lakini sekta binafsi pia zitashindwa kufanya kazi zake ikiwa hawatoshirikisha serikali. Sasa hili jukumu la kutoa taaluma ni letu sote, tukiondoka hapa tujue kwamba ni letu sote. Lakini kwa upande wa serikali kuna idara ipo chini ya Tume ya Mipango, inaitwa Idara ya Mipango ya Kitaifa. Sasa moja katika kazi zake za msingi idara hii ni kutoa uelewa katika hii mipango yetu ya nchi. Wao katika kazi zao wanazozipanga za kila siku, hilo ni moja kati ya jukumu lao, na hilo linafanywa katika mipango yetu iliyopita nyuma, limefanyika. Mimi ninajua wameweza kutayarisha mpaka kuna document zinaitwa Simple Language Popular Version, kwamba zimeandikwa kwa lugha nyepesi ya vikatuni katuni, ili wale wasomaji wa chini, wale ambao mtu hana hamu ya kusoma, aweze kusoma hicho kitabu. Na tulikuwa tunafanya semina mbalimbali, tulikuwa tunawatafuta viongozi wale wa mitaa, sekta binafsi, asasi za kiraia. Kwa hiyo jukumu la kutoa awareness ni jukumu la serikali pamoja na sekta binafsi kwa kushirikiana. Ndio maana katika hitimisho langu nilisema ili tuweze kufanikiwa katika matayarisho na utekelezaji wa dira mpya 2020, cha msingi tu ni kufanya kazi kwa kushirikiana. Baada ya kusema hayo, ninasema kwamba maoni yenu ni muhimu. Mimi ninaondoka hapa leo, ninachukua yale ambayo yote mtanibebesha, hata kama mengine mimi sihusiki moja kwa moja, lakini nitayafikisha ili kuhakikisha kwamba kama tumekosea kwenda tusikosee na kurudi. Tukikosea kwenda na kurudi, kwa kweli tutakuwa kidogo tumepungukiwa. Asanteni.
Asante Dr. Rahma, kwa kweli umejizatiti kufanya kazi na asasi za kiraia. Kwa hivyo kwa upande wetu sisi umeyasikia mambo mawili ambayo moja ni ushirikishwaji na utoaji wa taarifa. Kwa vile sisi asasi za kiraia tunawafikia wananchi kule chini, hizi kazi mtupe sie, mtupe sie kwa maana ya kila kitu. Nafikiri mkisema tu mtupe sisi mtafahamu.
Bi Khadija, naona unanitizama, kwa maana ya financial, technical na pia na rungu la kuonesha kama sisi tuna uwezo wa kwenda kuwafikia wana, kwa sababu Dr. Rahma katika kipindi kilichokuwa kimepita, kwa mfano kabla hujaja Mkuza namba 1 kulifanyika tathmini ya utekelezaji wa ile dira ya 2020 katika miaka mitatu ya mwanzo kama sikosei, lakini waliofanya tathmini ni asasi za kiraia. Ukaja tena Mkuza namba 1 ikafanyika tathmini, waliofanya tathmini asasi za kiraia. Lakini sasa katika vipindi hivi tunawaweka nyuma asasi za kiraia na wana uwezo wa kuzifanya hizi kazi, hata kama mtapata mtaalamu kutoka mainland, lakini pia wataalamu kutoka Zanzibar pia wapo na wanaielewa hii mazingira ya Zanzibar. Kwa hivyo tuwaunganishe, kwa sababu moja ya shughuli ambayo mmesema mtajengea uwezo asasi za kiraia, hivi ni kujengea, ndio mnavyojengea uwezo asasi za kiraia.